Katika familia yao. Philemon anasema mama amefanya kosa kubwa sana kufungua mlango wa kumpokea huyu binti. Philemon anasema hiki kitu kimenishangaza. Yaani inawezekanaje tu mtu anatoka alipotoka tunampokea? Kitendo cha kumpokea binti huyu, Philemon anasema baada ya kukaa na huyu binti ananiambia eti kwamba eti amenipenda. Yaani kwa kipindi chote hapa mtaani alikuwa ananifatafata, alikuwa ananipenda. Kwa ndio maana akatumia mfano ama akatumia njia ya kuweka mtoto kwenye shimo ambalo mimi nilienda kuchimba kama kibarua, nilienda kuchimba shimo la kutupa matakataka kwenye nyumba ya wapangaji. Ndio Philemon anasema baada ya kuchimba shimo hilo, basi watu walikuja nyumbani kwetu wakiwa wanaongozana na mwenyekiti wa serikali za mitaa na uongozi kiujumla, akiwa amefuatia huyu binti na kuambiwa pengine mimi ndo chanzo, na huyu binti akasema mimi ndo baba wa mtoto. Lakini baadaye Philemon anasema nimekaa na huyu binti ananiambia nimefanya haya ya uongo kwa sababu mimi ninakupenda. Yes, na nipo hapa si kwa sababu na shida. Hapana, ninakupenda. Ni upendo umenileta hapa kabisa. Haya anatuambia mpendo rafiki anaitwa Philemon. Philemon anasema nakumbuka siku hii mama yangu hajui chochote. Yaani mama hajui kitu, hajui ukweli wowote. Mama anaamini mimi mtoto wake nimekengeuka. Nilimkataa huyu binti pengine akiwa na ujauzito, basi ndio maana binti alitumia njia hii ya kutaka kutupa mtoto. Ndio Philemon anasema mama kaniambia kitu. Kaniambia mimi ni mama yako. Sitataka kuona binti mwingine. Nimempenda huyu binti. Nimempenda huyu, ni binti mwenye maadili yote ya Kiafrika. Anajua nini maana ya mama. Anaelewa mama si tu wa kwake, wa kumzaa. Anaheshima. Anaheshima sana Philemon. Philemon anasema nikamwambia mama hapana. Mimi lazima nitaenda Dar es Salaam kwenda kupambana kutafuta mipango mingine. Philemon anasema lakini mama akaniambia hapana. Huwezi kuondoka ukamwacha ubinti. Philemon anasema yako mambo mengi, mama anakuwa mkali sana. Ikiwa ni pamoja mama anazungumza, kwa nini sikai chumba kimoja na huyu binti? Yaani kwa nini mimi silali chumba kimoja na huyu binti, tumetengana vyumba wakati yuko katika himaya yetu na ni mke wangu sasa. Philemon anasema nilikuwa na wakati mgumu sana. Haitoshi kusema nilikuwa na wakati mgumu wa kumpinga mama na kumwambia mama hapana, kuna siku utajua kitu. Philemon anasema wako watu walikuwa wananiambia basi, wengine wananishauri, unajua mawazo ya vijana, unasema hiyo ni zawadi imekuja Philemoni, mtoto kaja huyo, usiachie bahati. Lakini kwa nini amekutafuta wewe? Kwa nini amekupenda wewe? Kwa nini afanye mambo yote hayo? Kwa nini amekutafuta kwa nguvu sana wewe? Ndio Philemon anasema nilipata wakati mwingi sana kuongea na huyu binti pindi ambapo mama alikuwa anatoka. Nikamwambia umenitafuta mimi. Kwa nini umetumia njia ngumu sana za kunipata mimi? Yaani za kunitafuta mimi. Kwani hakukuwa na namna yote ya kuni face, ya kunifata? Uniambie tu nakupenda. Uniambie tu unanipenda mpaka utumie njia ya kutupa mtoto. Kitu kibaya sana. Philemon anasema huyu binti akaniambia ninakupenda. Njia niliyoitumia nimeona ndio njia ambayo nitakufikia kwa haraka. Lakini mimi sina shida. Na hata baba wa mtoto wala hayupo hata hapa. Na wala hata hajui hata kama ana mtoto. Philemon anasema basi nyakati zikasonga. Nakumbuka siku moja huyu binti aliniambia kitu. Unajua sisi tunapambana, na kinachonipeleka mimi mjini ni safiri, ni kwenda kutazamia mipango mingine, michongo mingine. Siwezi kukaa tu kijijini hapa niwe ni mtu wa kufanya vibarua. Tangu baba amefariki, kwa hiyo sisi ni vijana, mimi ni kijana ambaye napambana sana. Na baada ya kutofanya vizuri mtihani wangu wa kidato cha 4, kwa hiyo mimi natamani kutazama mbali zaidi. Philemon anasema Niliweka mipango yangu sawa na nikapata nafasi ya kuzungumza na huyu binti. Nikamwambia mimi natakiwa nisafiri, natakiwa nisafiri, nitakuacha hapa na mama. Akaniambia unasafiri, unaniachia mimi kwa nani sasa? Mimi unaniachia nani? Philemon anasema nikamwambia, kwani kuna kitu kinachoendelea mimi na wewe? Hili si umesema ni deal, na kwani kuna mapenzi ya kweli? Philemon anasema huyu binti akaniambia, wewe unaweza kuona kwangu ni deal, lakini mimi huwezi kujua moyo wangu Philemon. Moyo wangu unakupenda sana, unakupenda kweli. Mama hajui chochote, lakini mimi nakupenda sana. Philemon anasema nikamwambia, lakini mbona mimi sikupendi? Mimi sikupendi, siko tayari. Na ni siri ambayo tumeitunza, naita dili kwa sababu mama anajua wewe ni mwanamke wangu. Anajua mtoto anayehudumiwa hapa ni wa kwangu. Lakini ni wewe kwa hisia zako zimekuleta kwangu, unasema kwamba umetumia njia hii ya kusingizia hata mtoto ni wa kwangu kwa sababu unanipenda. Lakini kumbuka uko hapa kwa ajili ya kumpendezesha mama. Sio mimi. Mimi lazima niende nikapige mishe mishe zangu. Umeelewa? Umenisikia? Philemon anasema. Kwa binti akaniambia, Philemon, naomba unisikilize. Umepata kazi huko mjini? Nikamwambia hapana. Naenda kutazamia. Akaniambia basi kama ni kwenda kutazamia, mbona usikae na mimi? Mbona usijue kwamba mimi ninafanya shughuli gani? Mbona usijue kwamba mimi nina mipango gani na wewe? Mimi nimekupenda. Sitamani niipoteze furaha yangu. Uko da uko ukienda Philemon utorudi, takukosa. Nikamwambia sasa mimi nabaki hapa na nani? Nafanya kitu gani? Nafuta neno kunikosa. Unikose wewe kama nani wangu? Philemon anasema mwanamke kanijibu kama mwanamke wako. Tena naye kupenda. Philemon, kama ni kazi umepata, ningekuuliza swali hapa, unalipwa shilingi ngapi uko na kwenda? Lakini kama ni kitu ambacho unaenda kutazamia, unaamini hata huku ulipo unaweza ukafanya maendeleo, unaweza ukafanya mabadiliko. Mtazamo wa vijana wengi wanaamini kwamba ninapoenda Dar es Salaam ndio naenda kufanikiwa. Philemon, hata stendi kule, kama kuna fursa yoyote ya kibiashara unaweza tukafanya chochote, si lazima uende mbali. Philemon anasema huyu binti anazungumza kwa kujiamini kweli. Yaani anazungumza kama vile kuna kitu anacho. Nikamwambia sasa unavyozungumza uko stendi, iwe ni wapi, iwe ni wapi, hiyo fursa naifanya na nini kama sina chochote? Wewe si unaona maisha ya nyumba yetu hapa? Si unaona maisha ya familia yetu? Unategemea mimi nafanya shughuli na kitu gani? Philemon anasema huyu binti, huyu mwanamke akaniambia basi hebu niambie unataka kufanya kitu gani Philemon? Shughuli gani wewe unataka kufanya? Niambie, niambie mpenzi wangu, niambie. Philemon anasema unajua nilimtazama. Nilimtazama nikamwambia nikikueleza una cha kunipa? Unafikiri unaweza ukanipa kitu gani? Philemon anasema huyu binti akaniambia kipo. Unatamani kufanya nini? Unatamani kuwa nani? Unatamani kufanya kitu gani? Please niambie Philemon, niambie Philemon, niambie. Niambie. Niambie, usinichukulie poa. Philemon anasema nikamweleza mimi nataka nifanye biashara. Biashara gani Philemon ambayo unataka kufanya? Philemon anasema nikamwambia mimi kitu ambacho nakitamani mimi ni biashara ambayo unajua kabisa isipite siku niuze. Lazima niuze. Kwa nataka nifungue duka. Najua nikiuza mchele, nikiuza unga, kwa sababu mimi pia tunalima chochote ambacho najua watu lazima wale. Nataka nifanye biashara inaamini na faida kubwa sana. Na ninaweza. Philemon anasema huyu Grace akaniambia basi mimi nitakupa mtaji. Nitakupa mtaji na Utafanya biashara, tutafanya wote, lakini wewe ndio utakuwa kiongozi, kwa sababu ni mwanaume wangu na ikupenda. Utasimama kwenye biashara, utaongoza kila kitu. Philemon anasema nilishtuka, yani namtazama huyu dada, yani yupo hapa kwetu, tunakula naye kama ni miogo ya kuchemsha, tunakula naye. Philemon anasema nikamtizama kweli, akaniambia mbona unanitizama Philemon? Philemon bwana, usimjaji mtu kwa kumtizama. Yaani mimi ukinitizama tu utakuwa unapata majibu mengi, majibu mengi kweli. Pengine mimi labda nakutania, labda nakuzingua. Naweza nikapata huo mtaji na ukaanza biashara, mimi nikiendelea kuwa hapa hapa. Nikaambia unapata wapi? Utapata wapi pesa na uko hapa siku zote na sioni ukifanya kazi? Akaniambia usijali, mimi ni mtu mwema sana Philemon. Mimi ni mwanamke mzuri ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yako. Ndio. Na ni kwa sababu nakupenda. Mimi pesa pakupata ninapajua. Na ni sehemu salama tu. Nikamwambia ni wapi? Huko hapa. Philemon anasema, huyu binti akaniambia sisi kwetu hatuna shida ndogo ndogo. Kwetu uwezo wa kupatikana kwa hii pesa kwa wazazi wangu mimi upo uwezekano mkubwa tu. Na ndio maana mpaka sasa hivi naendelea kulipia chumba, nalipia kodi napoishi ambapo yuko mdogo wangu. Na hiki ambacho kipo hapa usifikiri wazazi wangu wanakijua. Hakuna mtu anayekitambua. Ndio maana nilikuwa sitaki kabisa kinachoendelea hapa kifike kwa wazazi wangu. Kwa sababu hii ni kama nimesema nifanye hivi kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo mimi uwezo kupata pesa, nikipiga simu nyumbani tu pesa inatumwa. Hata ukisema kesho kutwa unaona mdogo wangu hapa ataileta pesa. Weka angalia ni sehemu ipi nzuri kwa ajili ya biashara. Philemon, niamini basi. Niamini mimi. Unafikiri natoa wapi pesa? Kaangalie sehemu. Tusidiskasi sana pesa inapopatikana. We angalia ni namna gani ambavyo unaweza kufanya biashara. Tunaweza tukafanya biashara yetu. Philemon anasema, unajua akili za kuambiwa changanya, changanya na zako. Niko hapa namsikiliza ubinti, lakini akili yangu kama vile inawaza mambo mengi kweli. Cha kwanza, huyu mwanamke pesa anatoa wapi? Cha pili, familia yake mimi sijui. Wazazi wake wako wapi mimi sijui. Na kwa nini ametumia njia ngumu hivi kunipata mimi? Yaani ni nini ambacho kipo? Philemon anasema, lakini kama ni kuniganda, huyu binti ameniganda kweli kweli. Philemon anasema kwa sababu ni kweli nina shida, sikutaka ni judge mambo mengi. Nilipata nafasi ya kuzungumza na watu wangu wa karibu, lakini namkumbuka ndugu mmoja, ndiye rafiki huyu ni ndugu pia. Nilipata nafasi ya kushare naye. Nikapata nafasi ya kuzungumza naye, nikamueleza, nikamwambia, bwana, mimi sijui niseme ni zali, sijui ningekewa, sijui ni bahati gani mshikaji wangu, yaani kuna kitu kimekuja kwenye nyumba yetu. Yaani nisikwambie mengi, yaani huyu binti anafunguka. Rafiki yangu ananiambia kivipi? Kivipi Philemon? Nikamwambia bwana, tumemkaribisha mtu nyumbani kwetu. Kiutani utani nilienda kufanya kazi, sinaenda kuchimba shimo kwenye nyumba fulani ya wapangaji pale. Basi mimi nimemaliza shughuli yangu, nasikia kuna mtoto sijui aliwekwa kwenye shimo huko, sijui vitu gani, vitu vingi kweli. Huyu binti akaja mpaka hapa nyumbani kwetu, rafiki yangu. Akaanza kusema, oh, mimi ndo mtoto, ndo baba wa mtoto, nilimtelekeza na ujauzito, mambo chungu nzima. Inavyosemekana binti alijifungulia pale pale nyumbani. Baada ya hapo nasikia mtoto akaenda kumtupa huko sijui kwenye shimo, lakini ndio hivyo akaokolewa, mambo chungu nzima, shimo ambalo nilichimba mimi kwa ajili ya matakataka. Kwa ndo chanzo cha kukutana na binti. Akaja hapa, mama akaamini kila kitu, rafiki yangu. Binti kaja hapa analia kweli. Anasema mimi ndo baba wa mtoto. Binti anasema kwamba nilimtelekeza.
Mama akamchukua mtoto, unajua mama anatuvutia huruma, mama anaona huruma, akachukua mtoto, akamchukua binti. Kaja na mwenyekiti hapa akasema haiwezekani kufanya mchezo na mabinti wa watu. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi kweli rafiki yangu. Sasa yule binti kumbe kwao wana mawe, wana pesa. Yule binti ananiambia kwamba amefanya hivyo kwa sababu ananipenda. Kumbe yuko hapa mtaani kwa kipindi kirefu, alikuwa ananichora, ananipenda, kwa amefanya kwa sababu ananipenda. Kwa hiyo kuna mawe kwao, ananiambia nifungue biashara bwana. Philemon anasema rafiki yangu akaniambia, yani umeanza kuzungumza mwanzo mpaka mwisho. Lakini Philemon, mimi kuna kitu nimekipata. Kuwa makini. Siku tunaingia kwenye matatizo. Njia za matatizo ni nyingi sana. Yaani unapoacha mlango wazi wa kupata matatizo, hutoona kama umefungua mlango wazi wa matatizo. Kwa sababu matatizo ni fumbo. Huwa yanakuja katika mfumo ambao umejinyonga nyonga. Kwa hiyo ni ngumu kujua ni tatizo linakuja kujitengeneza. Nikamwambia tatizo kama lipi? Hili ni zali we mshikaji wangu. Hili zali, kila mtu namshirikisha na niambia hili ni zali. Hii ningekewa bahati. Ndege amenasa kwenye tundu. Philemon anasema rafiki yangu akaniambia, angalia wewe ndio usiwe ni ndege. Ule nasa kwenye tundu. Wewe unafikiri huyo binti ni ndege? Usikute wewe ndo ndege umenasa kwenye tundu. Nikamwambia kwa hiyo ni wivu ama unataka kuniambia? Na akasema umeona mimi nafaa ukanifuata ili nikushauri. Unafikiri mshauri naweza nikawa na wivu na wewe? Philemon, Philemon, Philemon rafiki yangu, sina wivu na chochote kutoka kwako. Umeniamini nikushauri, basi pokea ushauri. Namna ya kufanyia kazi ushauri ni swala la maamuzi yako. Lakini kama umeniomba ushauri, nimekushauri. Lakini kwa namna ambavyo wewe utaona kipi cha kufanyia kazi ni wewe. Haya, natuambia mpendo rafiki anaitwa Philemon, ikiwa leo ni sehemu ya 3 ya maisha ya ndugu yetu anaitwa Philemon. Philemon anasema nyakati zikazidi kusonga mbele, maisha yakazidi kusonga kweli. Nikapata sehemu ya biashara na huyu mwanamke kanipa kiasi kikubwa cha pesa ambacho nasema kikubwa kwa sababu kinatoshea aina ya biashara ambayo mimi naenda kufungua. Ndio, kwa hiyo nikaweka ni kama mtaji, nikafungua kweli biashara, nikafungua duka. Duka hili la chakula, duka la kuuza mchele, unga, mafuta, nafaka ziko hapo. Yes, na nimepata sehemu nzuri tu, yani maeneo ya stendi. Philemon anasema kweli biashara ikawa ni nzuri, ikawa ni njema, watu wakazoea kijiwe. Unajua ukifungua biashara tena ni biashara kubwa, kwa sababu ni duka tu kubwa ambalo mteja anakuja anapata vitu vyote. Hakuna mteja anakuja anakosa kitu, kama ni juisi, kama ni soda, kama ni nini, kama ni sukari, kama hitaji yote ambayo kwenye duka, kama unavyojua duka la kisasa lina hivyo vitu. Philemon anasema safari mpya ya maisha ikaanza hapo. Philemon anasema unajua kuna vitu vinatokea hata kama huna mpango na mtu. Philemon anasema taratibu moyo wangu ulianza kumpenda huyu dada anaitwa Grace. Kwa mengi ambayo anafanya. Tazama, ameanza kupabadilisha nyumbani kwetu. Yaani uwepo wake hapa kwa mama yangu umekuwa ni wa baraka sana. Tazama sasa ninafanya biashara. Ndio. Wadogo zangu wanasoma. Ni huyu mwanamke. Ndio, ni huyu mwanamke amebadilisha nyumba yetu, amebadilisha familia yetu. Philemon anasema sasa upendo ulianza kuibuka. Yaani chembe chembe za upendo kutoka kwenye moyo wangu zilianza kufumuka. Philemon anasema taratibu nilianza kumwambia natamani tuweke mipango sasa. Nini kinafuata baada ya hiki? Philemon anasema huyu mwanamke akawa anatabasamu tu, ananiambia nakusikiliza wewe. Wewe kwangu ndo baba. Wewe kwangu ni mwanaume ambaye nakupenda.
Unajua nyumbani kwetu wananipenda sana. Sasa kitendo cha mimi kuanza kujitegemea mwenyewe, kuanza kuishi, kwenda kupanga chumba, hakikuwahi kumbariki mama hichi kitu. Lakini sitaki kuonyesha udhaifu kurudi nyumbani. Unaonaje? Unaonaje tusijijenge, tukatafuta kakiwa sehemu chetu tujenge? Nikamwambia ni wazo zuri, ni wazo zuri kabisa, tujenge kanyumba ketu. Akasema ndio, na si tu nyumba, tufunge na ndoa. Nikamwambia kweli? Akaniambia kabisa, lakini siwezi kusema mimi hivi vitu kwa sababu wewe ndio mwanaume, natamani uniongoze. Kipi kianze baba? Nikamwambia basi mimi nataka kianze ndoa. Akasema mm-mm. Tukisema tuanze ndoa lazima wazee hapa tutawahusisha, tutaanza na mambo mengi, mambo ya vikao, mambo ya nini. Tuanze kwanza kujenga. Jamani Philemoni, umeanza kunipenda, umeanza kuchanganikiwa. Tuanze ndoa. Aya, tukifunga ndoa tutaenda kulala wapi? Tutaenda kuishi kwenye nyumba ya nani? Tufunge ndoa tuende kwenye kuishi nyumba ya kupangisha tena, ama tuende pale kwa mama? Mm-mm. Tukifunga ndoa tunaingia kwenye nyumba yetu, tutafute site, tutafute sehemu tujenge. Philemon, baada ya kujenga tuanze kuweka mipango sasa ya ndoa. Nikamwambia kweli, lakini nyumbani kwenu hawanijui na mambo unayofanya nyumbani kwetu ni makubwa, na mama siku zote amekuwa akiniambia hizi ni baraka. Anatamani kuwafahamu wazee wenzake, anatamani kuwajua. Philemon anasema mwanamke akaniambia usijali, hata hicho kitu mama ashaye kuniambia. Wazazi wako wako wapi? Nikamwambia nitafanya mpango, tutafahamiana tu, hawana neno, hawana shida kabisa. Ndiyo. Haya, natuambia mpendo rafiki anaitwa Philemon. Leo ni siku ya tatu, unasikia maisha ya ndugu yetu anaitwa Philemon. Ni simulizi nzuri sana, lakini nikitazama temu yangu imekimbia sana. Oho, temu imekimbia. Natamani kesho tupate kibali tena. Mungu atupe neema kukutana hapa tuweze kusonga mbele na safari ya mpendo rafiki anaitwa Philemon. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Hii ni 87.5 Kili FM. Asante sana kwa kuendelea kuyafuatilia maisha ya ndugu yetu anaitwa Philemon. Mwambie jirani, mwambie rafiki kwamba sasa hivi maisha ambayo tunayazungumza hapa ni ya Philemon. Ni simulizi yenye mafundisho makubwa sana, darasa kubwa. Endelea kuisikiliza taratibu tuweze kujifunza mambo mengi. Asante, nikutakie jioni njema.
Ngurumisha Simba. Get out. Tatu Silvery. Think green. Walk blue. Ungurumisha Simba. Nicholas. Kill FM Radio. We call it home of information and entertainment. 87.5 Kill FM Radio. Mpasua Msonobari.
Hii ni Radio Kill FM 87.5 inayokuletea matangazo yake kila siku za wiki. Sasa unakwenda kusikiliza matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili DW.
Israel yashambulia maeneo 250 ya Gaza ndani ya siku moja. Nchi katika.